Nimekuwa nikikufahamisha kuhusiana na taarifa za Heritier Makambo, mshambuliaji hatari wa kikosi cha Horoya AC kwa hivi sasa anayehitajika kwa hali na mali na kikosi cha Yanga ama mabosi wa Yanga ambao wanahitaji huduma ya mchezaji huyo. Na taarifa ambazo ninazo hivi sasa ni kwamba tayari kila kitu kimeshakwisha kukamilika ama mambo yako vizuri kwa hivi sasa kati ya Heritier Makambo pamoja na mabosi wa Yanga, lakini pia pamoja na Horoya AC ambayo ndio wanamiliki mchezaji huyo. Nimekuwa pia nikikuambia kwa ukaribu zaidi kuhusiana na taarifa zinazomhusisha mchezaji huyu kuhusiana pia na yeye kuweza kurejea tena kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ni wajibu wangu kuweza kufuatilia na kuweza pia kukufahamisha kwamba deal limefikia wapi hivi sasa na fedha ambayo inatajwa kwamba ndiyo ambayo inaweza ikamhamisha Heritier Makambo kuweza kurejea kwenye kikosi cha Yanga, huku kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa karibu sana na Yanga pia ambao wanaendelea kuweza kutajwa kuhusiana na kuhakikisha kwamba dili hilo linakamilika na Heritier Makambo anarejea tena nyumbani kama ambavyo walifanya kwa Haruna Niyonzima ambaye alirudi kwenye kikosi cha Yanga kwenye dirisha dogo la usajili baada ya kuweza kuona kwamba kuna uhitaji wa yeye kuweza kurejea kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Uko wapi? Nikukaribishe uweze kuungana na mimi ili uweze kufahamu taarifa nyingine nyingi za kimichezo za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa na muhimu zaidi, jiunge pia kwanza kwa kusubscribe ili uweze kutengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Ila kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, basi ni maana yake ni kwamba unaendelea kuweza kufikiwa nazo kwa urahisi zaidi, na tunaendelea kuweza kufuatilia na kila siku na kila wakati. Heritier Makambo ambaye uongozi wa klabu ya soka ya Yanga unapambana kuweza kumrejesha kwenye kikosi cha Yanga tena baada ya mchezaji huyo ambaye aliondoka baada ya msimu wa 18-19 ulivyokuwa umeweza kumalizika na alitimkia katika kikosi cha Horoya AC ya nchini Guinea. Wadhamini wanaoiwezesha Yanga kwenye usajili, izungumzia kampuni ya GSM. Kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba wamefikia pazuri na mshambuliaji huyo mkongomani Heritier Makambo, na uwezekano wa kuweza kurudi Jangwani msimu ujao umezidi kuwa mkubwa zaidi kwa hivi sasa, tofauti na mwanzo. Nafahamu mwanzo Yanga walimuhitaji Heritier Makambo, lakini mchezaji huyo bado ilikuwa inaelezwa kwamba ana mkataba wa miaka miwili kuendelea kuweza kukitumikia kikosi cha timu ya Horoya. Kwa hiyo ilibidi aweze kufanyika mazungumzo ama aweze kufanya mazungumzo mazuri zaidi kuweza kumuondoa mchezaji huyo kwenye kikosi hicho cha Horoya. GSM ambao walipewa jina la mchezaji huyo na uongozi wa Yanga katika wiki kadhaa hivi zilizopita wamewasiliana na uongozi wa AC Horoya na umeonyesha kuweza kulainika na kuweza kumwachia mchezaji huyo ambaye Yanga iliwauzia kwa euro 70,000 ambazo hizo ukizileta kwenye fedha ya nyumbani nchini Tanzania, kwa maana ya kwamba ukiconvert ni takribani kiasi cha shilingi milioni 175 za Kitanzania ambazo ndizo zilitumika kwa Horoya kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo wakati huo chini ya msimamizi wake ambaye ni Mwinyi Zahera aliyekuwa akimsimamia. Lakini pia taarifa za uhakika kutoka ndani GSM zinaeleza kwamba mchakato huo umekuwa ukifanyika kwa siri kubwa, na hata mchezaji huyo aliwapigia simu baadhi ya vigogo wa Yanga akionyesha nia ya kuweza kurudi kama ishu yake ikimalizwa, kwani ana mkataba mrefu na kikosi hicho cha Horoya. Lakini pia kwamba kitu ambacho kinaweza kuweza kumchelewesha Makambo kuweza kusaini Yanga na ishu ya nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Pyramids ambayo mpaka sasa haijaeleweka hatima yake kutokana na corona, kwani Horoya wanataka mchezaji huyo awepo ndipo waweze kumwachia baada ya kuweza kucheza mchezo huo. Lakini pia baada ya kupokea barua ya Yanga, tajiri wa Horoya ya nchini Guinea Anton Suer amekubaliana na mhandisi Hersi Saidi wa GSM kwamba waweze kutoa dola 60,000 ambazo ni dola 60,000 za Kimarekani, ambazo hizo ni sana shilingi milioni 140 za Kitanzania, ndizo ambazo wamekubaliana kwamba kama wataweza kuweza kutoa hilo dau ama kama watafika kwenye hilo dau basi watakuwa tayari kuweza kumwachia mchezaji huyo kuweza kurejea kwenye kikosi cha Yanga. Awali walitaka kuweza kumwomba mchezaji huyo aliyetokea benchi Horoya kwa mkopo ili waje kuweza kuinusuru kiwango chake na baadaye wamrudishe, lakini klabu hiyo ikashikilia msimamo wa kwamba hata wanaokaa benchi ni muhimu, kwani inategemeana na mpango kazi wa kocha siku husika. Maanake ni kwamba kukaa benchi kwa Heritier Makambo haikuwa inamaanisha kwamba amekosa nafasi, bali ni mipango ya kocha kwamba siku hiyo amepanga kitu gani ama anahitaji kitu gani kwenye kikosi ambacho anakuwa ameamua kuweza kuanza nacho, na ndicho ambacho kinapelekea wengine sasa kuweza kuanzia benchi ama kuweza kukaa benchi, lakini haimaanishi kwamba kukaa benchi ndo kukosa nafasi. Kwa hiyo kwa mujibu wa inavyoelezwa ni kwamba mipango ya kocha, yeye ndiye ambaye anaangalia kwamba ni nani aweze kuanza naye kwenye kikosi chake na kwa nini. Mmoja wa wasaidizi wa tajiri huyo wa AC Guinea, AC Horoya ambaye yuko Ulaya aliweza kuweka wazi kwamba tajiri huyo ameamua kuweza kumuuza mchezaji huyo ili arudishe pesa yake angalau kwa kiasi fulani, kwa maana ya kwamba asipate hasara na yeye. Kwa hiyo kidogo anahitaji kuweza kupata dau zuri hivi. Lakini pia kocha ambaye amemwambia kama Yanga itakuja na ofa nzuri ya kuweza kumalizika baada ya kuweza kumalizika mashindano ya Kafu, basi wataweza kuweza kumwachia pia mchezaji huyo, na kwamba hata striker wa FC Lupopo Mpiana Mozizi naye ishu yake iko vizuri, huku akiwa anasubiriwa tu na Yanga wakakamilishe mambo waliokuwa wameshakwisha kukubaliana kwenye mazungumzo ambayo walishakwisha kuyafanya na nyota huyo ama na mchezaji huyo. Hersi amekuwa akisisitiza kwamba watasajili Yanga imara msimu ujao na hakuna jinsi watakosa mchezaji yeyote ambaye kocha anataka kuwa naye kama walivyofanya kuwa mastaa kama Bernard Morrison ambaye sasa hivi anaweza kusema kwamba aliweza kuzungumziwa sana, ni miongoni mwa mchezaji ambaye alipata nafasi ya kuweza kuzungumziwa sana, lakini pia alikuwa akiwanyima raha upande wa pili. Nafikiri mashabiki wa Simba wana kumbukumbu nzuri zaidi. Ukimtaja Bernard Morrison basi wanakumbuka siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 walivyokutana na Yanga, waliweza kuibuka na matokeo ya ushindi, bao ambalo lilifungwa na Bernard Morrison dakika ya 44, dakika moja kabla ya mchezo huo kwenda mapumziko. Kocha wa Yanga Luc Eymael amesema kwamba kwa sasa kuna mapendekezo yake na ambayo aliyatoa kwa viongozi yanafanyiwa kazi na wakati ukifika ataweka wazi, lakini pia ameagiza wachezaji wengi wa kikosi kwanza waweze kuongezewa mikataba ama waweze kupewa mikataba mipya kwa wale ambao alipendekeza kwamba hao ataendelea nao ama aliweza kuridhishwa na kile ambacho waliweza kukionyesha kwenye baadhi ya michezo. Eymael ambaye alidokeza kwamba katika mchezaji wa kigeni mastrika ndio ambao wanaomsumbua zaidi kutaka awape dili fasta, lakini akagusia kuwa usajili wake wa kwanza kabisa msimu huu unaweza kuwa ni beki, ingawa bado hajaweza kuweza kumtaja ama hakupenda kuweza kumweka wazi ni nani ambaye atasajiliwa, lakini hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda. Kwa hiyo hizo ndo ripoti ambazo ninazo kuhusiana na Heritier Makambo. Wengi wanatamani pia kuweza kufahamu kwamba dili hilo limefikia wapi ama ni kipi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Kilipofikia ni kwamba Yanga wameambiwa waweze kutoa milioni 140 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanainasa saini ya mchezaji huyo. Kwa hiyo kama Yanga watakamilisha basi dili hilo, inawezekana kwa asilimia kubwa wakaenda kutibu tatizo la ushambuliaji, kwa sababu kila mtu anamfahamu Heritier Makambo, hasa mashabiki wa Yanga na wapenzi wa timu hiyo. Heritier Makambo sio mchezaji mgeni wa kusema kwamba anakuja tena kuanza kuangaliwa ama kuja kufanya majaribio. Ni mchezaji ambaye alicheza hapa na ni mchezaji ambaye aliweza kuwafurahisha mashabiki wa Yanga na aliweza kuwapa mashabiki raha wa Jangwani pale. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anafahamika kiwango chake na uwezo wake ambao anao. Kwa hiyo tusubirie sasa kuweza kuona, lakini tarehe zinasogea sogea, tunaelekea huko kwenye dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kufunguliwa. Maanake ni kwamba sasa rasmi wale wote ambao wanazungumziwa dili zao huenda zikakamilishwa sasa rasmi na wakajiunga na mabingwa hao wa kihistoria, na wazungumzia Yanga. Lakini wakati huo kumbuka kwamba bado kuna dili linalozungumzwa pia, ama mchezaji ambaye anatajwa sana sasa hivi Mpiana Mwazizi kutoka kwenye kikosi cha FC Lupopo ya nchini Kongo, ni miongoni pia mwa mshambuliaji ambaye anazungumziwa zaidi. Kwa hiyo pia huenda na yeye dili lake likakamilika siku za baadaye, baada ya dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kufunguliwa. Sawa, hivi maoni yako ni yapi? Hebu yaandike hapa, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi, na nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa ukaribu na Voice Kitaa TV kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo wewe utakwepo.